Mambo vipi, uko salama? Hizi hapa ni updates za CMG. Mimi ni Rashidi Mbegani, Mr Presenter. Karibu sana kwa ajili ya kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Chako Media Group. Nipo na taarifa ambayo inamhusu rapper Fat Joe aweze kutoa maoni yake mara baada ya kile alichokiona baada ya kupigwa bondia maarufu Mike Tyson na kijana Jake Paul weekend hii. Taarifa nyingine ambayo nayo inamhusu rapper Drizzy Drake aweza kupoteza dola za Kimarekani 355,000 mara baada ya bondia Mike Tyson kuweza kuchapwa aka kupigwa. Lakini taarifa nyingine inahusu ripoti ya vifo mara baada ya jengo la Kariakoo kuweza kudondoka na watu kadhaa kufariki, si ndio? Eh? Taarifa nyingine ambayo tuna nafasi ya kuicheki hapa leo kupitia Chako Media Group inamuhusu rais wa DRC Congo Bwana Felix amesema kuwa hatomalizia au hatowania muhula wa tatu. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ametangaza kuwa hatazamii kuwania muhula wa tatu katika mpango wake wa kurekebisha katiba ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo DRC miaka 4 kabla ya kumalizika kwa muhula wake wa pili na wa mwisho wa miaka 5. Akiongoza mkutano huko Lubumbashi, kusini mashariki, kiongozi wa Kongo amethibitisha kwamba tamko lake huku Kisangani wiki 3 zilizopita kuhusu nia yake ya kurekebisha katiba halikuwa na uhusiano wowote na yeye kutaka kuwania muhula wa tatu. "Hakuna mtu ambaye atabadilisha maoni yangu juu ya suala hili," aliongezea Felix. Upinzani na mashirika ya kiraia wanahofia kwamba mpango wote wa kurekebisha au kubadilisha katiba utamruhusu rais aliye madarakani tangu mwaka 2019 kuwania muhula wa tatu wa badala ya marekebisho ya katiba. Mpinzani Martin Fayulu ametangaza Jumapili kwamba yeye ndiye rais pekee aliyechaguliwa kihalali tangu mwaka 2018 na akaahidi kupinga kithabiti pamoja na wananchi mpango wa marekebisho ya katiba. Rapper Fat Joe ameweza kutoa maoni yake kwa kile alichokiona baada ya bondia maarufu Mike Tyson kuweza kuchapwa kwenye pambano ambalo watu wengi liliwavutia kijana Jake Paul alipoweza kumleta ulingoni bwana Mike Tyson. Watu wengi wamezungumza, lakini pia utafahamu jinsi ambavyo Drizzy Drake aliweza kupoteza dola za Kimarekani 355,000 baada ya Jake Paul kuweza kumchapa Mike Tyson. Inamaanisha kwamba Drizzy Drake aliweza kuweka mkwanja huo ili aweze kushuhudia jinsi ambavyo Jake Paul akichapwa. Utakumbuka kwamba yeye mkwanja alioweka alitegemea kushinda au kuchukua mkwanja wa dola za Kimarekani bilioni 1 na milioni 11 na 750,000. Msikilize hapa rapper Fat Joe maoni yake mara baada ya hilo pambano.
Iron Mike Tyson is 58 years old. The best looking 58-year-old in the universe. But that's 2 years from 60 years old. The man come from nothing. He made it. Made $1 billion, and 95 to 98% of that money got stolen from him. Iron Mike Tyson is 58 years old. One of the greatest fighters in the world. We love him. We love him. We're going to love him till we die. My Uncle Fayo used to, we all love him. Everybody loves Iron Mike Tyson, right? But he's had a fucked up past, and they stole all his money, guys. They stole all his money. He's 58 years old. Do we think if he was a billionaire and he had crazy money, he would be fighting somebody at 58? No. I've been hearing all the talk. Everybody saying, yo, the fight, it wasn't Mike. He's 58 years old. 2 years from 60. When I was a kid, my Uncle Angel came to visit my mother, and I was just a kid sitting on the benches in Forest Projects. And I asked my uncle, what's your age, Uncle Angel? He told me 40.
Na utakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipotoa maagizo kwa waziri mkuu na polisi, amesema anamtaka waziri mkuu kuongoza timu ya ukaguzi majengo kuendelea na zoezi la kukagua majengo yote Kariakoo, tupate taarifa kamili ya hali ya majengo kwa Kariakoo ilivyo, na polisi lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo ya jinsi ujenzi ulivyokuwa, amesema. Rais amesema maneno hayo akiwa Rio de Janeiro, Brazil, kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ya Tanzania. Amesema katika majeruhi hao wanaendelea na matibabu wengine.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa kuporomoka kwa jengo la ghorofa katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam.
Kufuatia tukio hilo, nimekuwa nikipata taarifa za mara kwa mara kutoka kwa Waziri Mkuu kuhusu mwenendo wa zoezi la uokoaji na ninaendelea kufuatilia zoezi hilo kwa karibu zaidi. Serikali itabeba gharama za matibabu kwa wote waliojeruhiwa na kuhakikisha waliofariki wanastiriwa ipasavyo. Nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki walioguswa na tukio hili. Niwaombe Watanzania wote tuwaweke kwenye maombi wote walioathirika na tukio hili na tuwaombee pumziko la amani wenzetu waliotangulia mbele za haki. Serikali itaendelea kutoa taarifa zaidi kuhusu zoezi la uokozi hadi hapo zoezi hili litakapokamilika. Hadi sasa sababu za kitaalamu za jengo hilo kuporomoka bado hazijachunguzwa na kubainishwa, kwani kipaumbele chetu kwanza kilikuwa ni kuwaokoa wenzetu waliokuwa ndani ya jengo hilo. Navipongeza na kuvishukuru vyombo vyote vya usalama ambavyo vinaendelea na zoezi hili la uokoaji wa ndugu zetu waliokumbwa na kadhia hii. Vile vile ninashukuru mashirika binafsi na wananchi wote waliojitolea na waliojitoa na waliotoa ushirikiano katika zoezi hilo. Ninawashukuru pia madaktari wanaoendelea kuwahudumia majeruhi. Nampongeza Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam na timu zao kwa kusimamia kazi kubwa iliyofanyika ya uokozi. Ndugu wananchi, nimesema kuwa kipaumbele chetu kilikuwa ni kuokoa wananchi wenzetu kwanza. Baada ya zoezi hili kukamilika, namtaka Waziri Mkuu aongoze timu ya wakaguzi majengo waendelee na zoezi la kukagua eneo lote la Kariakoo na tupate taarifa kamili ya hali ya majengo ya Kariakoo ilivyo. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi nalo lipate taarifa kamili kwa mmiliki wa jengo lililoporomoka jinsi ya ujenzi ulivyokuwa ukifanyika. Ndugu wananchi, serikali inahakikisha ushirikiano wake kuanzia mwanzo wa zoezi hili hadi mwisho, na kwamba taarifa za uchunguzi zitakapopatikana, basi taarifa hizi zitawekwa wazi kwa wananchi wote na hatua zitakazochukuliwa na serikali zitaelezwa kwa.
Na huyu ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo pale maeneo ya Kariakoo, tunasema ni wale waathirika wa jengo la Kariakoo mara baada ya kudondoka. Hebu msikilize hapa binti huyu akiweza kuelezea kwa kile ambacho alikishuhudia pale Kariakoo.
Kwa majina naitwa Epi Baltazar. Namshukuru kwanza Mungu alionitendea miujiza kutoka asubuhi saa 2 Jumamosi mpaka kuweza kufika saa 3 au saa 3 nadhani leo Jumapili ndo tumeweza kutoka. Tunamshukuru Mungu. Haikuwa rahisi wala sina cha kusema zaidi kikubwa, ila serikali kama muamini inafanya kazi na imeweka watu ambao ni sahihi sana, walitusaidia, walishirikiana na ndugu zetu. Kama mlikuwa mnasikia sauti inayosema Quality Fashion ndo duka tulilopo watoto 10 au watu 10 tukaweza kufikiwa. Lakini tulivyokuwa tunasikia wale wanajeshi wanatindua, tulizania ni kitu kirahisi sana. Haikuwa kitu kirahisi wala sio chepesi. Na ukisikia swala la kifusi mahali, msilichukulie jambo jepesi na msipende kulaumu kabla mjajua, au mnaposikia sijui askari hawajafika, hawajaamua kufanya hivi, hawajawasikiliza watu ambao wamepata tatizo, tusiwe wepesi wa kuhukumu sana. Hapana, haikuwa jambo rahisi kabisa kabisa kabisa. Walivyoweza kupunguza kifusi, wireless zikaweza kutupata sisi ambao tuko kwenye kifusi, tukaweza kuongea. Walikuwa na utaratibu wao mzuri sana kutusikiliza, na ndugu zetu wakaambia duka la Rich Fashion liko sehemu gani, wakaweza kutufuatilia.
Sasa kwenye kutufuatilia jamani, mkiambiwa hicho kifusi, hilo gorofa na hizo nondo zilizokuwepo, kuna makabati wamebomoa, wametukuta, wametindua nondo. So yani ukitoka hivi nje sasa ndo unakuta na nondo, yani nondo nondo, sio vinondo vyepesi, kuna nondo alafu na mawe yaliyo kifusi kilichokuwa kimetumwajikia. Sikia tu kwamba kifusi, lakini mahali tulipokuwepo nilichokuwa nangojea tu ni mwisho wa kutokuongea basi, lakini sio rahisi. Wamejitahidi kwa sababu walijua kwamba wakichota ule, yani wakitindua jinsi watu wanavyopiga makelele, fanyeni hivi, fanyeni vile hivi, wasingetupata, kwa sababu kila bado wanavyogusa ule udongo sisi tunatikitia kwa chini, tunakuwa kama shimo. Wakasema sio hivyo. Wametusikia saa 5 ya usiku mahali tulipo. Fikirieni tumetoka leo saa 3 asubuhi wanatutoa. Haikuwa rahisi. Na wanachota udongo tunasikia kwa ndoo. Wametuingizia oksijeni, ukiambiwa uingize oksijeni mpaka wametukuta. Haikuwa rahisi. Mungu awabariki sana, na wale maskari mwafikirie, wametufanyia jambo gumu sana mpaka kuweza kutukuta. Wanatuambia jivuteni, jisogezeni, tunawakuta, wanatutia moyo na wametufanyia upendo. Yani haikuwa rahisi. Mungu awabariki. Tunamshukuru sana Mungu, pia tunashukuru sana watendakazi wa serikali waliotetea mpaka tukaweza kufika. Tunashukuru ndugu zetu wachungaji na kila mtu aliyojitahidi kutuombea, tumeweza kutoka, tuko salama. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ndio jibu naweza kusema tu.
Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa Chako Media Group kupitia updates za CMG. Mimi ni Rashidi Mbegani, Mr. Presenter. So asante sana kwa kutufuatilia. Endelea kubaki na sisi, usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Chako Media Group.